Tuweze kuimba. Katika Yerusalemu watu waliinuka wakamshangilia, wamama wakainua matawi juu, wengine watandika matandiko ya mashuka yao barabarani juu ya Bwana, kwa maana waligundua moja, habari njema kuhusu ufalme wa Mungu imefika katika Yerusalemu. Na ndiyo wakati huu sasa tunaelekea, habari njema inaenda kutangazwa kuhusu ufalme wa Bwana mbele ya watu wa Bwana, na kutabaki kuwa hivyo tu. Na wakathibitisha, Yesu akawaambia kama hawatashangilia, kwa maana habari njema imefika, mawe basi yatainuka na yatatoa sauti. Maana ndivyo kulivyo, na ndiyo kazi yetu kuabudu, ndiyo kazi yetu kumpa Mungu sifa na hata utukufu wote umstahilio. Hakuna zingine. Ningetukaribisha mchungaji wa kanisa hili, kwa maana amelisukuma Musa hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Na hachoki, na ametufikisha mahali ambapo tulipo. Kwa hivyo ningependa kumkaribisha yeye ili atuendeleze kuanzia hapo, na ili hata akaribishe yule ambaye atakayekuwa na neno. Karibu sana mchungaji.
Amen. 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 Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Amen. Tunataka kusikia neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Masaa yanatosha ya kufanya hivyo. Amen. Amen. Kwa niaba ya wageni tu nitajitambulisha majina yangu kabla sijakaribisha mnenaji, kwa sababu nimepewa hii nafasi. Amen. Amen. Majina yangu naitwa Thomas Kombe na ni mchungaji wa kanisa hili. Amen. Amen. Ninakukaribisha wewe uliye mgeni, unatoka upande gani katika hizi nyumba za Mungu? Ukiwa hapa Lamu unatokea upande gani? Bwana Yesu asifiwe. Karibu, simama tu hapo ulipo, tuambie tu, tukamilishie sehemu ya utambulishi wako. Unashiriki kanisa gani? Ndio la kwanza. Uko pamoja nasi? Amen.
Amen.
Namkaribisha Brighton. Mungu akubariki sana. Jisikie kwamba uko nyumbani. Amen. Amen. Msishangae, ninapenda watoto. Amen. Watoto ambao wanaweza kuchangamka wakajua kwamba ninamwabudu nani. Amen. Amen. Katika umri huo mdogo ni vyema akijitambua. Amen. Amen. Pia sitaacha nyuma mamake Mungu akubariki kwa kuchukua nafasi ya kututembelea hapa. Ni nyumbani, ni home. Amen. Karibu tena na tena na tena. Nimeona mgeni ambaye amekuja na ndugu Sami pale nyuma. Ninaomba tu kumpatia nafasi ya kujitambulisha tafadhali. Hapo ulipo tu. Hapo ulipo. Kwa sababu ya muda, tuambie tu majina yako. Amen. Amen. Tukikutafuta tukupate wapi? Ni upande huu na kule, lakini pale sikusikia. Naweza kuwa ni jirani yangu pale home.
Mzaliwa Msabaha, mwenyeji wa Mararani.
Mzaliwa wa Msabaha, Mwenyeji wa Mararani, mshirika wa kanisa gani?
Mimi niliokoka tu juzi.
Amen. Pigieni makofi. Uko na mke wako huyu. Hebu msimamishe huyu mke wake huyu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Amen. Ubarikiwe mama kwa sababu ya kupata mume mzuri namna hiyo. Simuwapigie makofi wanarama. Amen. Wamependeza. Amen. Huyu mama ni kama ninamjua, lakini nilikuwa nafikiri huwa namuona kule town, kumbe namuona hapa tu kwa mzee Gabriel hapa kando. Amen. Karibuni sana. Tumekukaribisha kama kanisa, jisikieni nyumbani. Amen. Usiendelee kuwa mgeni ama usikubali kuwa mgeni kila siku katika nyumba ya Bwana. Amen. Jifundishe mambo, uyapokee, alafu ujaribu kuya exercise. Ndivyo tunavyoenda na kuendelea kukulia wokovu. Amen. Kwa sababu hiyo sitaki kuendelea zaidi ya hapo. Nataka tuingie katika sehemu ya neno la Mungu, nikijua wageni wamekaribishwa, lakini mgeni mmoja nadhani hakukaribishwa na soda, maanake amekuja kuchelewa. Ni hivyo amepata. Kuna wamama ambao wako makini, wako chonjo, hawezi kupitishwa mgeni kabisa. Amen. Barikiwe sana. Amen. Sitawauliza kusimama leo kwa stailo yako tu, lakini ila tu ninauliza kwamba watu wakajaze mapengo ya ambayo yako huku mbele. Hebu si kwamba sauti haifiki kule uliko, ama ni wapange, ni wa arrange leo, ni wa arrange. Bwana Yesu asifiwe. Ni wa plan. Mnataka ni wa plan leo? Haya, kama mnajipanga wenyewe, songeni mjaze hii mapengo. Upande huu kuna mapengo sana. Amen. Asante sana ndugu Moses Samson, nashukuru. Ndugu pia nashukuru. Haya, bakia wewe. Amen. Kila mtu anaenda na theory yake. Wengine wanapenda kuwa kule nyuma kwa sababu wanaamini kwamba siku moja itabadilika tu kule kuwe mbele, alafu sisi wengine huku tuwe nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Hey. Yenyewe ya Mungu ni mengi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nitaanza kuwapanga. Amen. Siku nyingine nikiona hivi viti za huku mbele hazina watu, majuni, nianza kuona hizi viti hazina watu huku mbele, alafu watu wamekwamilia kule, viti katikati hazina watu, watu wako kule nyuma, wengine wawili watatu wako hapa mbele. Kukaribisha mnenaji wa siku ya leo. Karibu, karibu mtumishi wa Mungu ambaye Mungu amekuandaa. Nimpate vijana wa watakao vizuri. Karibu sana, jisikie kwamba uko huru.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Yeah.
Kuna njia? Haleluya! Haleluya! Bwana asifiwe. Kwanza kabisa namshukuru Mungu kwa ajili ya ulinzi wake ambao ananipa pamoja na jamii yangu hadi siku ya leo tumepata kuiona tukiwa tu wazima. Nikushukuru Mungu, na pia ninashukuru hata kwa wewe ambao umefika mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na hata kwa yule ambaye atatazama neno hili.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ni maombi yangu ama ni matamanio yangu Mungu akamfungue na yani leo nimekuja ili kukuchanusha kidogo akili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Yeah.
Basi neno letu la leo ni juu ya madhabahu kwa wale wanaoandika, na tutasoma tu vifungu viwili, nini, vitabu viwili, kitabu kimoja lakini vifungu viwili. Haleluya.
Amen.
Kwanza kabisa ningependa tushukuru Mungu. Tuamini na tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Baba Mungu ishie. Tazama Mfalme, imefika wakati wa neno lako. Mfalme, nakuhitaji mahali Vanessa. Uje ndani yangu Mfalme wa ajabu, ukanitumie kama chombo, bali mnenaji ukawe wewe. Baba, ninahitaji kipaja kama kile cha Danieli kule Babeli, ukaniongezee huduma e Mfalme, nikazidi kulinena neno lako katika utukufu wako. Uinuliwe na uhimidiwe mwana wa Mungu, na upewe sifa wewe unaweza. Ni kupitia kule mwana Kristo na kukomboza aliye mbinguni, naomba na kuamini. Amen.
Amen.
Na tutaenda kusoma katika kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo, Genesis chapter 34, tukianzia moja hapo. Genesis 34 kuanzia moja. Aliyepata sema amen.
Amen.
Na ningependa kupata mtu akanisomee. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Nitasoma mstari wa kwanza mpaka
Endelea tu mstari wa kwanza hapo, nitakwambia usimame.
nasoma katika kitabu cha Mwanzo, mlango ni ule wa 34 kuanzia pale mwanzo. Basi Dina binti Lea, ambaye Lea alimzalia Yakobo, akatoka kuwaona binti za nchi. Shekemu mwana wa Hamori Mhivi, mkuu wa nchi, akamwona, akamtwaa, akalala naye, akambikiri. Moyo wake ukaambatana na Dina binti Yakobo. Akampenda huyu msichana, akasema na huyu msichana kwa maneno mazuri. Shekemu akamwambia Hamori babaye, akasema, unipatie msichana huyu awe mke wangu. Basi Yakobo akasikia ya kwamba amembikiri Dina binti yake, na wanawe walikuweko pamoja na wanyama wake nyikani.
Amen. Twende katika mlango wa 35 kianzia hapo moja.
Mungu akamwambia Yakobo, ondoka, panda uende Betheli ukakae huko, ukamfanyie Mungu madhabahu huko, yeye aliyekutokea ulipomkimbia Esau ndugu yako. Yakobo akawaambia watu wa nyumbani mwake na wote waliokuwa pamoja naye, ondoeni miungu mingine, nguo zenu, tuondoke tupande kwenda Betheli, nami nitamfanyia madhabahu huko yeye aliyenisikia pamoja nami katika njia yote niliyoiendea. Nao wakampa Yakobo miungu migeni yote iliyokuwa mikononi mwao na pete zilizokuwa masikioni mwao, naye Yakobo akazificha chini ya mwaloni ulioko Shekemu.
Wakashika njia, hofu ya Mungu ikaishika miji iliyowazunguka, wala hawakuwafuata wana wa Yakobo.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika maisha kunavyo vitu ambavyo vinatendeka ambao vinasababisha tunaishi katika maisha haya tunaoishi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani kunavyo vitu ambavyo wazazi wetu ama wazazi wa wazazi wetu walishiriki ndani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walishiriki ambavyo waliweka madhabahu yao ama walileta miungu yao. Bwana Yesu asifiwe. Ambao vimesababisha sisi tunateseka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu tumeokoka na vitu hivi vinakufuata hata kama umeokoka. Kwa sababu gani? Haujajua ni kitu gani ambacho kinakutesa katika maisha yako, ndio maana unaishi maisha yale. Bwana Yesu asifiwe. Haujaelewa ni jambo lipi ambalo linakosea. Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa Yakobo katika maandiko alimuoa Lea ambaye alikuwa Labani. Bwana Yesu asifiwe. Ambao Labani alikuwa asifiwe.
Amen.
Ningependa unielewe kwa sababu leo nitatumia hata mifano ili ukaelewe zaidi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lea alikuja kwa Jacob akiwa na miungu ya Labani ambayo ilikuwa inamtawala. Jacob akazaa, akaendelea na maisha na wakazaa watoto wazuri, wakaendelea na maisha wakizaa. Bwana Yesu asifiwe. Unaamua kuwa walizaa watoto wazuri. Baadaye Dina ambaye ni binti ya Jacob, Bwana Yesu asifiwe,
Amen.
Alienda kutembea kwa wananchi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kwa sababu alikuwa ile miungu ilikuwa bado yatawala, na hii miungu ilikuwa inatawala katikati ya mtumishi wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haijalishi wewe uko hai, haijalishi unatumika kiasi gani, lakini angalia, kwa nini mimi siendelei? Kwa nini mimi sifiki mahali hapa? Umetamani ufike mahali hapa. Leo natamani Mungu akanifunulie na ukapate jibu la maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Ukapate kile kiini ambacho kinakutatiza katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Dina alienda kutembelea marafiki zake ama jamaa kule mitaani, na Shekem mwana wa Hamori na Shekem akamwona akapendezwa naye, na kwa sababu ile miungu ya baba yao ilikuwa bado inatawala, Shekem ilibidi ambake. Bwana Yesu asifiwe. Alifanya naye kitendo cha ngono pasipo kupenda, na roho ya Shekem ikapendezwa na yule binti Dina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Basi ukiendelea kusoma hapo mbele hiyo 34 hapo hapo hadi mwisho utapata hii story yote, ambapo sasa watoto wa Jacob wakati ule unaambiwa Jacob alipopata hizi habari ilibidi tu anyamaze. Kwa sababu gani? Watoto wake walikuwa hawako, wako malishoni ama wako nyikani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Walipokuja ikabidi Jacob watoto wa Jacob wakaona vitendo hivi na walidhalilika sana, kwa sababu binti yao ambao ni bikira alilala na Shekem. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alilala na Shekem kwa kutotarajia, na iliendelea hivyo katika makubaliano nayo, ilibidi wale wana wa Hamori, kila mwanaume aliyeko mahali kule ilibidi afuate hizi sheria za nani? Za Jacob, ya kwamba kila mwana ama kila jamaa mwanaume akapate kutahiriwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kwa sababu moyo wa Shekem ulikuwa umempenda Dina, ilibidi amrai baba yake Hamori Mpaka Hamori akakubali. Bwana Yesu asifiwe. Alipokubali, ikabidi sheria hii wakaikubali na wote katika jamii ile wakatahiriwa. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa unifuatilie sana katika maandiko hivi haya ninakwambia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakaishi siku baada ya siku, lakini wana wa Jacob wakapandwa na hasira. Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa ya kwamba walienda kuvamia katika mji wa Hamori. Bwana Yesu asifiwe. Walienda kuvamia na kuua kila mwanaume. Bwana Yesu asifiwe. Na wakateka nyara vitu vyao vyote. Bwana Yesu asifiwe. Si wanawake, si kondoo, mji ule wakauteka nyara. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Jacob mtumishi wa Mungu aliyekuwa Mungu anatenda kazi ndani yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu akamtokea akamwambia toka hapa. Kwa sababu gani? Something is happening here. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu kinatendeka hapa ambacho sicho cha kawaida. Haleluya.
Amen.
Wacheni ile miungu ambayo mnaiabudu hapa. Yule ni yule Mungu aliyemtokea katika wakati wa Esau. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni yule yule Mungu aliyemtokea wakati huu na akamuondoa katika madhabahu yale, akaenda na kujenga madhabahu mahali kwengine. Mtumishi wa Mungu, kuna vitu ambavyo wazazi wako walileta katika boma lenu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna miungu ambao walienda kuchukua wakaileta katika boma lenu, ambao hiyo ndio imesababisha hadi wewe mtumishi wa Mungu unateseka, imesababisha Mkristo wa leo unahangaika. Bwana Yesu asifiwe. Umeokoka ndio, lakini roho ya ulevi iko ndani yako. Umeokoka ndio, lakini uzinzi unakuandama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ushawahi fikiria huko nyuma baba zako, babu zako walikuwa vipi? Ni vitu ambavyo vinatukia katika ulimwengu wa kiroho, lakini vina affect physically. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mtu ndio agonjeke, huwa kwanza amegonjeka katika roho. Saa hii ukiachwa na bibi yako kwa mfano, ama mtu wa karibu yako ambao umechukua nafasi kubwa ya upendo, yaani kwake uko na nafasi kubwa ya upendo, saa hii akuache, mtu akikuangalia hivi utajikaza, na yule mtu anaweza ona huyu mtu hana kitu, yuko sawa, kwa sababu nitakuuliza, je, uko na nini? Mbona uko hivi? Bwana Yesu asifiwe. Yaani umekuwa affected spiritually, kitakachotukia kinafuata physically, ni mwili unadhoofika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni uso unakunjamana. Uko na miaka 25 lakini unaonekana kama baba mwenye miaka 50. Haleluya. Kwa sababu ya ile, yani yale matatizo ambayo yako katika moyo wako. Haleluya.
Amen.
Ni madhabahu gani ambao wazazi wako walijenga? Ni roho gani ambao wazazi wenu walileta katika boma lenu ambao sasa yanatawala hadi leo? Bwana Yesu asifiwe. Inaweza kuwa ni madhabahu ya talaka. Waliishi kidogo wakaachana, babako wakaachana na mamako na akaoa bibi mwingine, roho ya talaka ikaingia. Amen.
Amen.
Tazama, angalia, imekuaffect, imefanya huwezi olewa kwa sababu ile roho ilipoanza chini tu kidogo, na ilikuwa tu jambo la rahisi kulifanya, lakini limeaffect kizazi baada ya kizazi, limesababisha watoto wako hawezi pata bwana, watoto wako hawezi pata kazi, watoto wako hawana ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Ni mahangaiko tu. Akienda leo hii atakuja akwambia, nimepata, niko na mchumba baba ama mama, niko na mchumba ninataka kumleta. Kesho wamekosana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Ni ile roho ambayo inatawala katika familia, ni ile Ambayo ililetwa kwa ile boma ndio ambayo imesababisha mambo haya yanafanyika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio kitu rahisi, ni kitu ambacho kilianza pale nyuma. Wewe angalia kama babu yako alikuwa na vuta vuta tu pombe kiasi. Angalia wewe madhabahu, nadhani huwa mna, hata kama si kwenu, lakini katika boma la jirani huwa unajionea. Unakuta babu yako alikuwa mlevi, baba zako wote ni walevi na wavutaji bangi. Nyi watoto mnakuwa walevi international, wavutaji bangi international. Ile inaenda kipanda kila ukicha, ile pia inapata ujuzi mpya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na ile roho ilianza tu kidogo, kwa kizazi hiki kijacho inasababisha mambo makubwa, kwa kizazi hicho chengine kijacho inasababisha makubwa hata zaidi ya haya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kitu gani ambacho kimesababisha huendelei? Ni kitu gani ambacho kimesababisha haupandi hata kiroho? Madhabahu ya nyumbani, madhabahu ya ukoo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ningependa tu kutumia mfano wa watu wawili wakuje hapa wajitolee. Vijana, jitoleeni haraka haraka. Simama hapo. Mwingine kuja tu si. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hawa tuchukulie tu kwa mfano, hawa wote wamekuja na tatizo moja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nini? Kazi. Wamekuja kwa Mungu kwa ajili ya kupata kazi, lakini kuna madhabahu ya kwao ambayo yamewafunga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui mtu ananielewa.
Amen.
Kuna madhabahu ambayo kwao yamewafunga wote, yamewafinyilia. Huyu ni kutoka kwa familia tofauti na huyu pia familia tofauti, wote wamekuja kanisa la Bwana, lakini hapa hao wote wamekuja kwa madhabahu, kwa kuvunja madhabahu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mmoja tuseme huyu ameandaa sadaka yake kwa ajili ya kuvunja madhabahu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mwingine amekuja kuombewa na mchungaji kwa ajili ya kuvunja madhabahu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amini, hao wote watapona, hao wote wawili wote watapona. Lakini sasa kuna mmoja atapona permanent na kuna mwingine atapona temporary. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu madhabahu ni kitu gani? Yaani ni ile miungu ambao wazazi wako walikuja wakaweka ama wakazika kwa boma lenu, ambao wakati huo walileta kana kwamba inalinda boma. Kule nyumbani wanaita fingo. Nadhani mnaelewa, wengi hapa ni Wagiriama na hata wale wengine pia naona mnaelewa. Wakazika kwa boma lenu, ambao sasa hao walijua vile ya kufanya na ile miungu, wakawa wanaishi vizuri. Lakini sisi tuliozaliwa sasa hatuelewi jambo la kwanza, hatuelewi pale nyumbani kulizikwa nini, hatuelewi tunatatizika kwa sababu gani. Tulisoma ndio, tafuta kwa Mungu yote yanawezekana. Wote wameombewa hawa, mmoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii ni madhabahu, tuseme iko round, yapo hapo imefungwa, haijafungwa, lakini iko round. Hii ndio madhabahu ambayo imefunga maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani utakuta madhabahu yamekugandamiza, unatafuta kazi lakini upati, unatafuta ndoa lakini upati. Mara leo uko na huyu, kesho umekosana, kesho kutwa unashika mwingine, mara umekosana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa madhabahu yamekukandamiza, na wote hao watu wako na hii madhabahu imewakandamiza, hawajui la kufanya. Wakienda huku umefungwa, wakiangalia mlango huu umefungwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakaamua waje kwa Mungu.
Sasa huyu amekuja na sadaka kwa ajili ya kuvunja madhabahu, na huyu mwingine amekuja awekelewe mkono kwa ajili ya madhabahu, kwa ajili ya yale madhabahu ambayo yanamsumbua. Kama Mungu anaweza yani anaweza kuondokea, Mungu akamuondoe katika madhabahu yale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa huyu amekuja na sadaka, haya madhabahu amekuja na kayakata, akajitoa katika haya madhabahu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Huyu katika haya madhabahu amejiondoa, na haya madhabahu kokote aendako hawezi kumfuata tena. Kwa sababu gani? Amevunja yale madhabahu. Na huyu amekuja kuombewa kwa mchungaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu kitakachofanyika kwake, wote hapo kama wanataka kazi watapata, wote watapata kazi, kwa sababu kwa huyu hii madhabahu imefanya kuwa loose tu, haikuvunjwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii madhabahu imekuwa loose kwa sababu mtumishi wa Mungu ameomba, na hii madhabahu ikawa hivyo. Sasa amini, katika hapa hii loose hii, akienda akitafuta kazi atapata. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nadhani mshawaisikia mtu ameenda kuombewa kwa ajili ya kazi na akafanikiwa akapata kazi. Bwana Yesu, nadhani hilo si jambo la kwanza kusikia ama kulishuhudia. Anakuja anakwambia niliombewa na mtumishi wa Mungu, nikaenda na Bwana nionekania nikapata kazi. Atapata kazi ndio, lakini sasa kumbuka bado hajavunja haya madhabahu. Inastahili arudi katika madhabahu na sadaka, avunje yale madhabahu yanayomsumbua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii madhabahu venye atakuwa anaenda, shika kidogo, ujue yale madhabahu kazi amepata, si ndio? Venye atakuwa anaenda madhabahu inajifunga tena, inajifunga. Bwana Yesu asifiwe, hadi inakuwa tight tena. Haleluya.
Amen.
Nadhani mshanielewa hadi kufikia hapo. Madhabahu inamzuia tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Bado hajavunja ama bado hajapata ule ufahamu wa kuvunja haya madhabahu inamsumbua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nendeni mkakae. Sasa kwa huyu mtu mwenye amekuja kelewa na mkono na mchungaji, wote wamepona. Lakini nilikuwa namaanisha mmoja huyu mwenye ameombewa tu akaenda amepona temporary, na mwingine amepona permanent, kwa sababu amevunja kile ambacho kilikuwa kinamsumbua. Na huyu mwingine ameombewa, ile roho ikaondoka kidogo, lakini bado yuko kwa ile circle ya ile roho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ile roho baadaye inakuja inamfunga tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anakuwa hawezi, kazi uko nayo ndio, pesa anapata ndio, lakini ile pesa hakuna kwenye inaenda. Zaidi sana ni nyumba, yani ni rent, chakula, hata school fees ya kulipia watoto wake pia inamshinda. Kwa sababu gani? Yale madhabahu bado hajavunjika. Ni kweli mtumishi wa Mungu, Mkristo wa leo, kazi uko nayo, Mungu alikuajalia ukapata kazi. Rudi katika madhabahu, bado jua halijatua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Rudi kwa ile nyumba Mungu alikupatia ile kazi. Rudi madhabahu yako, uje ukombolewe, uvunje yale madhabahu ili zile roho zikakuondokee. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ile roho ambayo inakusumbua, ambayo inaleta utasa kwa tumbo yako ikaondoke. Bwana Yesu asifiwe. Ile roho ambayo inakuandama ya familia, umesababisha hadi familia, yaani ile roho, yale madhabahu yamesababisha hadi familia inateseka. Ukiangalia hivi kwa boma, ndugu zangu wote, wakubwa wangu, baba zangu wadogo, hakuna mwenye alibarikiwa. Mwenye aling'ang'ana alikuwa na kazi, Lakini kazi tu. Hii pesa, kuna pesa kidogo hapo. Leo nimeamua kwa, yani nimekuja ili niwa enlighten your mind. Yoyote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii ni karatasi tu bila kibali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii pesa unaiona tu ni pesa. Kuifanya hii pesa iwe na value ni kibali. Mwenye kibali atafanya hii pesa iwe na value. Haijalishi ndogo kiasi gani, si ni 500. Utamwona mtu ameenda kununua viazi na mafuta. Kwa hii pesa hii, wewe uko na yako zaidi ya hii, hauna kibali. Itaenda tu kwa magonjwa, itaenda kwa madeni. Bwana Yesu asifiwe. Itaenda kwa vitu ambavyo hata havieleweki. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mwenzako amepata hii 500 tu, lakini yuko na kibali ndani yake. Hii pesa inaweza kuzaa mamilioni na mamilioni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namaanisha nini? Ukipata kibali, haijalishi kipato chako kiko hali gani, ama ukipata kibali, haijalishi ni kitu gani kile unachohitaji, Mungu anakupatia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukivunja madhabahu, Mungu ukuondokea. Mungu ile roho ya miungu inaondoka kwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitawapatia tu ushuhuda mmoja ambao ulitukia kwangu. Mimi nilikuwa kama hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na nilikuwa katika teseka. Yaani nilikuwa kwenye naenda naona heri kwenye nimetoka. Na imagine hapo ndio first born. Ukiangalia hivi familia na nini, ndugu zako wanakuangalia wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umesoma ndio, lakini kazi hakuna. Madhabahu. Amen.
Amen.
Madhabahu ilikuwa imenizunguka na ilikuwa imenifunga kabisa, siwezi hata kupumua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani nikiangalia mbele ni machozi tu yanatiririka. Sijui mambo haya nilikuja kuyafahamu baadaye, lakini ile roho, kuna roho iliingia ndani yangu na ikaniambia fanya hivi, kwa sababu ilikuwa sioni njia, ikabidi tu kile nilicho nacho nifanye hivyo. Nilienda kwa madhabahu nikalia. Mpendwa, kama unahuzunika, hiki ukioni, hiki ukioni. Analia kweli ni yule anaye, yani haoni hata, yani ile kumeza machozi yake kwake ni rahisi. Huoni machozi yanatoka, unaona tu ni mambo ya kawaida. Machozi yake huwa maji yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu gani? Umekwama, unaenda lakini unasonga lakini haviwi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Madhabahu yamekufunga, kazi hauna. Nikaenda kwa madhabahu nikamlilia Mungu nikiwa peke yangu, kwa sababu alinitokea nikiwa peke yangu. Ikabidi niende peke yangu, hamna mtu. Nikafunga kabisa mlango ili asije akaingia mtu mwingine hadi nimalize huduma yangu na Mungu. Amini mpendwa. Baada ya hapo haikumaliza siku 3 nikapigiwa simu niingie kazini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa kilichotokea, nikawa nimejiondoa ile miungu yangu. Asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakimaliza wakitafuta kazi hawapati. Ni kitu gani hiki ambacho kinatafuta kinafanya hii kazi hawapati? Katika fikra zangu sauti ile ile ikanijilia, kumbuka hata wewe ulikuwa kama hivyo, ulifanya nini ndio hivi uko hapo? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa nikashindwa, nikasema, je, watu hawa wanaweza kuokoa? Ndugu zangu naweza kuwaokoa?
Ndio unaweza. Amen. Kile chenye ulikifanya kwa ajili ya maisha yako, rudi pale pale ukakifanye kwa ajili ya maisha yao na watakomboka. Bwana Yesu asifiwe. Niliandaa sadaka, nikaingia katika madhabahu, nikaomba na nikaangusha sadaka mahali pale. Mungu anaona maajabu, hajui kutoka wapi. Na simwambii kabisa, sisemi kwa sababu siri yangu mimi na Mungu. Amen. Nikaacha shida zangu kwa madhabahu. Jambo la kwanza ambalo Mungu hakuishi miezi miwili, ndugu zangu wale wenye walimaliza wakapata kazi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani nilisema nikupe nini Mungu kwa ajili ya jambo hili? Nifanye nini mbele zako kwa ajili ya jambo hili? Ikawa kuna mmoja kule ambaye anamaliza. Amini usiamini, baada tu ya kumaliza ilibidi atumanue fare kwa ajili ya kazi imepatikana. Tulisema, je, tuweza tafuta mtu mwingine? Hapana, yeye tunamhitaji aje aingie kazini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu ile roho ya Mungu inaingia ndani ya yule mtu na inasema na yeye, huyu anastahili, andika. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kupitia sadaka mtu anaonekana thamani yake akiwa bado yuko nyumbani, juu yuko mahali, lakini anaonekana ile thamani yake. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, fikiria ni jambo gani ambalo linakuzuia katika maisha yako. Ngoja tu nikupe kisa katika Biblia. Na hii katika tuangalie katika ufalme wa Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Daudi alikuwa na roho ya kuoa bibi wengi. Bwana Yesu asifiwe. Bibi yake halali, lakini kutoka yeye. Bwana asifiwe. Siku moja akiwa kwa ghorofa akamwona mwanamke bibi ya Uria. Amen. Akioga. Katika macho yake ama katika fikra zake akamwona yule mwanamke ni mrembo mno hadi ya kumtamani, akalala na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya yule mwanamke kumaliza siku zake, akaona hali si hali. Amen. Akatumana ujumbe kwa mfalme, mwambieni nina mimba yake. Amen. Amen. Akalala na yeye, akazini na yeye. Baada ya kupata ujumbe huu, akafikiria nitafanya nini? Muiteni basi Uria atoke kwa kambi aje aonane na mke, at least kuziba hii aibu. Lakini kwa sababu Mungu alikuwa hataki mambo yale yatendeke. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kuwa amalizane na huyu mwanamke, mfalme ikabidi amuue yule Uria. Bwana Yesu asifiwe. Na akachukua mpango wa kando. Bwana Yesu asifiwe. Ikabidi akachukua mpango wa kando akamuoa. Na katika maandiko tunaambiwa ya kwamba yule mwanamke alipozaa yule mtoto akafa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Ya laana. Na Daudi akaonana naye tena yule mwanamke. Sasa Mungu akamwambia, kwa kuwa nilikuwa mwanamke, lakini hukunisikia, hivi sasa hadi milele upanga hautatoka juu ya kichwa chako. Bwana Yesu asifiwe. Alipewa laana.
Amen. Sasa wale watoto wake waliokuwa wanataka ufalme, na mtoto mmoja nimemsahau, Adonija. Tunaambiwa alikuwa mzuri, ni mvulana, alikuwa mzuri na sauti ya kupendeza, yaani alikuwa handsome. Kila kabila zilikuwa zinamkubali na alikuwa anastahili kurithi katika ule ufalme. Na tunaambiwa ya kuwa aliingia, alianza kuongoza, alitaka kile cheo. Kwa sababu gani? Alikuwa na kile kibali ndani yake na alikuwa anastahili kurithi ule ufalme. Lakini David ama Daudi katika hali ile alikuwa amemteua Solomon kuwa mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto wa mpango wa kando anakuja anaongoza. Amen. Fikiria mpendwa, mpango wa kando. Unaacha bibi yako kwa nyumba, unaenda kulea watoto wa mpango wa kando. Amen. Watoto wa nje. Alipokuwa anang'ang'ania ufalme Adonija, tunaambiwa ya kuwa Daudi alimtuma mwanajeshi wake aende akamchukue yule. Na alipoenda mahali pale kumuona, alimuona amehangiwa kwa mti. Akasema mtu huyu asiuawe. Kukaja mwanajeshi mwingine akasema, nani amesema asiuawe? Bila hata kuelewa, akachukua mkuki akamchoma moyoni kwa moyo na akamuua.